Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.
Hello, jambo jambo mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, karibu tena na hii ni Orodha, kipindi mahususi kukuorodheshea vitu au watu mbalimbali duniani kwa lengo la kujifunza. Leo tuko Uganda kukuletea orodha ya marais wa Uganda tangu uhuru. Naitwa Dani Bandezu. Kwa kwanza basi ni Malkia Elizabeth wa Pili. Ndio hivyo, Elizabeth wa Pili. Kuanzia mwaka 1962 hadi 1963, mkuu wa nchi chini ya sheria ya uhuru ya Uganda ya 1962 alikuwa Malkia Elizabeth wa Pili, ambaye alitawala Uingereza na nchi zote za Commonwealth. Hata hivyo, Malkia aliwakilishwa Uganda na Governor General mpaka hapo Uganda ilipofanyika kuwa jamhuri chini ya katiba ya 1963, ambapo utawala wa malkia ulikaa kando na mamlaka ya rais ilianzishwa na kuchukua hatamu. Gavana wa mwisho aliitwa Sir Walter Coutts, ambaye alitawala tangu Oktoba 9, 1962 hadi Oktoba 9, 1963. Katika orodha yetu ya rais nchini Uganda, namba 1 ni Edward Mutesa wa Pili, ama kwa kirefu Major General Sir Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Mutesa wa Pili KBE. Alikuwa kabaka wa ufalme wa Buganda tangu 22 Novemba 1939 hadi kifo chake. Alizaliwa tarehe 19 Novemba 1924 katika mji wa Makindye, Uganda, na kufariki tarehe 21 Novemba 1969 London, Uingereza, mwenye umri wa miaka 45. Baba yake ni Daudi Swa wa Pili wa Buganda na mama yake ni Abakyara Irene Drusilla Namaganda. Aliongoza nchi kama rais tangu Oktoba 9, 1963 hadi Machi 2, 1966 alipopinduliwa. Mke wake ni Damari Catherine Nakawombe.
I hope that you will forgive me if I make this short. Well, it was a fight, and we had to fight our way out. But you please forgive me if I don't make too long a statement tonight.
Katika orodha yetu siku ya leo, namba 2 ni Milton Obote. Alizaliwa tarehe 28 Disemba 1925 Akokoro, wilayani Apac, Uganda, na alifariki dunia tarehe 10 Oktoba 2005 Johannesburg, Afrika Kusini. Aliongoza nchi kwa vipindi viwili. Cha kwanza kilianza Aprili 15, 1966 hadi Januari 25, 1971 alipopinduliwa na Idi Amin. Kipindi cha pili kilianza Disemba 17, 1980 hadi Julai 27, 1985. Chama chake kiliitwa Uganda People's Congress, yani UPC. Amewahi kuwa waziri mkuu wa Uganda. Mke wake ni Miria Obote.
The thing we are fighting against. But once they come, it will be unfortunate that we shall have to kill one another.
Na katika orodha yetu ya marais wa Uganda siku ya leo, namba 3 ni Idi Amini Dada. Alizaliwa kati ya mwaka 1923 na 1928 katika mji wa Koboko, Uganda. Alifariki dunia Agosti 16, 2003 Jeddah, Saudi Arabia. Aliongoza nchi tangu Januari 25, 1971 hadi Aprili 11, 1979. Amewahi kuwa askari wa jeshi la Uingereza na Uganda na kupata vyeo vifuatavyo: Commander in Chief wa jeshi la Uganda, Lieutenant katika jeshi la Uingereza, kikosi cha King's African Rifles, cheo cha Field Marshal katika jeshi la Uganda. Vita alivyopigana ni pamoja na Mau Mau Uprising, Coup d'etat ya Uganda 1971 na vita vya Tanzania na Uganda. Pamoja na wengine, mke wake ni Mama Mariam.
And everybody listen for me. And even in OAU, if I don't speak, every leader try to ask why, and I must speak like in a non-aligned conference in Algeria. I was not feeling well, I did not speak, but 15 minutes before the conference closed, I was brought to come and give a speech.
Na katika orodha yetu siku ya leo, marais wa Uganda tangu uhuru, namba 4 ni Yusuf Lule. Alizaliwa Aprili 10, 1912, Kampala, Uganda na kufariki Januari 21, 1985. Aliongoza nchi kwa muda wa siku 70 tu, yaani kuanzia Aprili 13 na Juni 20, 1979. Kabla ya hapo amewahi kuwa bingwa wa mchezo wa kuruka nchini Uganda na pia amekuwa principal wa chuo cha Makerere 1964 hadi 1970. Pia amekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vyuo Vikuu vya Afrika huko Accra, Ghana. Pia waziri katika serikali ya kikoloni ya Uingereza.
We hope not very long. I think as soon as conditions are right for elections, elections should be held in the country so that the people can be given an opportunity of electing their own government.
Katika orodha yetu ya marais wa Uganda siku ya leo, namba 5 ni Godfrey Binaisa. Alizaliwa Mei 30, 1920, Kampala, Uganda. Alifariki dunia Agosti 5 mwaka 2010 mwenye miaka 90. Aliongoza nchi tangu Juni 20, 1979 hadi Mei 12, 1980. Miongoni mwa vyama vya siasa alivyopitia ni pamoja na UNC, UPC, UPM, URM na UNLF. Kwa taaluma yeye ni mwanasheria. Mke wake ni Irene Marjorie Kabamori na pia baadaye Tomoko Yamamoto.
That our duty is to unite this country, to uphold the democratic process, to protect fundamental human rights, freedom of speech, freedom of assembly and association, and how we did it.
Namba 6, Paulo Muwanga. Alizaliwa mwaka 1921 Kampala, Uganda na kufariki Aprili 1, 1991. Aliongoza nchi tangu Agosti 1, 1985 hadi Agosti 25, 1985, kama siku 25 tu. Amewahi kuwa mwenyekiti wa tume tawala ya kijeshi na alikuwa wa chama cha UPC. Katika orodha ya marais wa Uganda tangu uhuru siku ya leo ndani ya Sinyamazi TV, namba 7 ni Bazilio Olara-Okello. Alizaliwa mwaka 1929 na kufariki Januari 9, 1990. Alikuwa ofisa wa jeshi la Uganda na mmoja kati ya makamanda wa jeshi la ukombozi la Uganda, yaani UNLA, ambalo kwa ushirika na Tanzania lilimng'oa Idi Amin madarakani. Amewahi kuwa mwenyekiti wa baraza la tawala la kijeshi, baadaye luteni jenerali na baadaye mkuu wa majeshi hadi Januari 26 mwaka 1986 NRA ya Museveni ilipotwaa uongozi. Namba 8 ni Tito Okello. Alizaliwa 1914 Kitgum, Uganda. Alifariki dunia Juni 3, 1996. Aliongoza nchi tangu Julai 29, 1985 hadi Januari 26, 1986. Amewahi kuwa askari katika jeshi la Uingereza, jeshi la Uganda, pia jeshi la ukombozi la Uganda. Amewahi kufikia cheo cha jenerali. Kikosi ni King's African Rifles. Amepigana vita ya East African Campaign ya vita vya pili vya dunia. Katika orodha yetu ya marais wa Uganda tangu uhuru siku ya leo, namba 9 ni Yoweri Museveni.
Alizaliwa Septemba 15, 1944 Ntungamo, Uganda. Baba yake ni Amos Kaguta, mfugaji wa ng'ombe. Aliongoza nchi tangu 29 Januari 1986 kwa kipindi cha kwanza. Kipindi chake cha pili aliingia madarakani Novemba 23, 2007 hadi leo hii, na kipindi hiki kinatarajiwa kuisha mwaka 2021. Chama chake ni NRM, National Resistance Movement. Anasifika kwa kuimarisha utulivu na uchumi wa nchi iliyopitia misukosuko ya uasi wa kijeshi kwa kipindi kirefu. Amewahi kuwa intelijensia katika kipindi cha Obote hadi hapo Idi Amin alipochukua nchi, yeye na wengine akiwemo Rais Obote kukimbilia Tanzania. Mke wake ni Janet Kainembabazi, maarufu kama Janet Museveni. Historia hii ya Museveni ni ndefu na inaendelea, hivyo tuishie hapa kwa orodha ya marais wa nchi ya Uganda tangu uhuru.
It depends on the assignments, because if that was the approach, I have been active for the last 50 years. It's not only 27 years, 50. But for much of that 50, I was in the resistance. So if I had said I have resisted for 5 years, this is enough, let me go home, what would have happened?
Angalia episodi zingine za orodha. Tumewahi kuorodhesha marais wa Kenya, Tanzania, Rwanda na vipindi vingine vya kuelimisha. Usiache kushare na kusubscribe katika channel yetu Sinyamazi TV Online kwa YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Jina langu ni Dani Bandezu. Sinyamazi TV Online, hatunyamazi. Hadi wakati mwingine, bye.
Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.